Kauli ya kishujaa na ambayo haitasaulika yake Rais wa Burkina Faso Kamanda Ibrahim Traore ya kwamba muda wa nchi za Kiafrika kuendelea kuwategemea wazungu katika kuendesha maisha yao ya kila siku umekwisha, na kusisitiza kuwa sasa ni wakati wa Waafrika wenyewe kujitegemea na kuepuka kuweka rehani ama kuuza rasilimali zao zilizoachwa na mababu tangu enzi na enzi kwa baadhi ya watawala kushirikiana na mabepari kuzipora ambao hawana huruma na maisha ya Waafrika. Duru za hivi karibuni kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari Afrika ya Magharibi na hata katika jumuiya ya Sahel zimetoa dokezo la mapinduzi makubwa ya kiuchumi na teknolojia katika uundwaji wa motoka, mashine na mitambo mbalimbali ya viwanda vya ndani, ambapo mwana mapinduzi na rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore kwa umaalum na upekee amezindua gari lake la kwanza linalotumia nishati ya umeme kwa 100%. Uzinduzi wa gari hilo uliorasmishwa na rais wa taifa hilo Kamanda Ibrahim Traore, ambaye hakusita kupongeza hatua hiyo na kuziomba nchi za Kiafrika zichangamkie fursa ya kununua magari kutoka Burkina Faso ambayo ameyataja kuwa ni miongoni mwa magari bora na madhubuti kuwahi kutokea barani Afrika. Gari hilo lenye uwezo wa kusafiri hadi kilomita 330 pasipo ukomo wa ujazo wa nishati hiyo limetengenezwa na kampuni ya magari ya Kiafrika ya wazawa ya Itao inayomilikiwa na watu wa Burkina Faso na hutumia muda wa dakika 30 kuchajiwa kwenye mfumo wake wa umeme. Wakati soko la magari ya umeme EV barani Afrika likitawaliwa na Afrika Kusini, Morocco na Kenya, sasa Burkina Faso nayo imezindua chapa yake ya kwanza ya magari ya umeme Itao na kuongeza idadi ya nchi za Kiafrika zinazotumia magari ya umeme hadi kufikia nchi 4. Na ili kujitofautisha na mataifa mengine, Burkina Faso itayapeleka sokoni magari yake hayo ya umeme, huku ikilenga zaidi kuyauza magari hayo katika nchi za Kiafrika kwa kuwa wasanifu wameyawezesha kuhimili hali tata ya miundombinu ya barabara ikijumuisha changarawe, nusu jangwa, tope na maeneo yenye utelezi na tifutifu. Gari la Itao ni la umeme kabisa linalotumia nguvu ya jua na ni rafiki kwa mazingira. Linaweza kusafiri kilomita 330 baada ya kuchajiwa kwa dakika 30 tu, jambo linalolifanya kuwa chaguo bora kwa madereva wanaojali mazingira. Maendeleo haya ni muhimu kwa sababu yanaonyesha jinsi Burkina Faso inavyojiunga na mbio za kuelekea usafiri safi na endelevu barani Afrika. Kiwanda cha uzalishaji kiko katika eneo la Ouaga 2000, eneo ambalo ni wilaya ndani ya Burkina Faso, na kiwanda hicho kinatarajiwa kutengeneza zaidi ya magari 100 kabla ya mwaka 2026, ikiwemo magari ya umma na magari maalum kwa ajili ya viongozi ambayo yatatumiwa na viongozi wa Burkina Faso. Uzinduzi wa gari la umeme la Itao unatarajiwa kuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Burkina Faso na kuunda maelfu ya ajira, ambapo mpaka hivi sasa ajira 1000 zimeshatengenezwa kwa vijana hao, lakini kulingana na uhitaji mkubwa wa magari hayo, nafasi zingine za ajira zinatengenezwa kwa vijana wa Burkina Faso.